Tunaendelea msikilizaji, ikiwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la ABEE Shemeji msimu wa 3. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Bibi Hajira atakuwa anarudi nyumbani kwa mtaalamu Ahmedi mida ya usiku saa 2 akiwa yuko na mtaalamu Moses. Ahmedi akawa ameshuhudia na baadaye akawa amechukua simu ya Hajira na kusoma chat yake na Moses. Aise, simu ikabamizwa ukutani. Kilichosikika ilikuwa ni mpasuko wa simu, kwani ilirushwa na Ahmedi ikapiga ukutani na kupasuka vipande. Ahmedi akawa amepasua simu ya Hajira. Haikuishia tu hapo, akamvuta na kumtandika kibao kikali cha shavu kilichomfanya Hajira apepesuke. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu hii hapa inayokwenda kwa jina la ABEE Shemeji sehemu ya 4 msimu wa 3. Emmanuel F. Kwa ndo mtunzi, director ni ndo niko nyuma ya mic kusimulia mkasa huo kusisimua kweli kweli. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix Up na WhatsApp ni 0677 062 012. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Unaambiwa siku zote mkataa pema pabaya panamuita. Maumivu aliyohisi Yusrat hayakuwa na mfano wa kuyafananisha. Bado hakuamini amebakwa na mateja wavuta bangi wa mitaani na kumwachia maumivu makali mno sehemu zake za siri. Alilia kwa uchungu akiwa chini, lakini kwa wakati huo hakuna chozi lilokuwa linatoka. Alivotaka kusimama akashindwa kabisa. Mwili wake ulikuwa mwekundu kutokana na kupigwa pamoja na kukabwa. Mateja waliokuwa wakimfanyia kitendo hicho cha kinyama hawakuwa na ustaarabu hata kidogo, kwa sababu wengine walikuwa wanampiga na baadhi walikuwa wanamkaba shingoni katika namna ya kutimiza haja zao za kimwili. Hakujali maumivu kiasi gani walikuwa wanamsababishia Yusrat, walichojali wao ni kukata kiu zao tu. Tangu alivyomaliza ilipita dakika 10 nzima ndipo Yusrat akarudiwa na fahamu. Damu nyingi zilimtoka na alivyojigusa chini akahisi maumivu mengi zaidi. Kila kitu kwake kiliharibika na alikuwa anahisi kujuta mno. Akiwa katika maumivu makali akamkumbuka bilionea George Charles jinsi alivyokuwa anaishi maisha ya kifahari akila kuku kwa mlija. Akahisi kujuta na kujilaumu ni kwa nini amefanya kitendo hicho cha kuiba pesa, kwa sababu bila ya hivyo huenda siku hiyo angelikuwa ndani ya jumba kubwa la George Charles anakula bata, lakini matokeo yake aliiba pesa na hakuambulia chochote, badala yake alibakwa na kuumizwa. Hata hivyo hakuwa na uhakika kama afya yake ingelikuwa salama, kwa sababu kupata maambukizi ya magonjwa ya ngono ilikuwa ni 80% chini ya 100, kwani mateja waliombaka waliingia peku peku bila ndala. Hiyo ni muma zaidi ukizingatia alikuwa bado msichana mdogo kufa katika kifo cha mateso. Kuendelea kubaki eneo hilo kusingemsaidia chochote kile. Kwa tabu na mateso akainua shingo yake ili ajue ni wapi alipo. Kumbukumbu zake hazikukaa vizuri, zilikuwa zinakuja na kupotea kama saa mbovu. Alivyotuliza akili akagundua yuko uwanja wa Ufi katikati ya makaburi. Akashtuka zaidi. Ghafla picha ya Ahmedi ikamjia, kwani njia hiyo hutumia mara nyingi sana kufupisha mizunguko yake, kumaanisha kwamba hapo alipo anapoishi Ahmedi ilikuwa ni sawa na pua na mdomo. Walimuuma baada ya kukumbuka visa vingi vya kishetani alivyomfanyia Ahmedi wakati hakuwa na kosa lolote. Ahmedi hakustahili kabisa kufanyiwa mambo aliyomfanyia. Akajikuta akiwa anatamani kumwomba msamaha, ingawa hakuwa na uhakika kama angekubaliwa. Hata hivyo moyo wake ulimtuma aende Ubungo Kibangu, japokuwa hakuwa na uhakika kama angemkuta kwake. Kwa kujikaza na kujikakamua akasimama na kuanza kutembea. Akaweka nguo zake vizuri, blouse yake iliyochanika akaivuta vizuri juu na kuanza kutembea huku akiwa anachechemea. Jinsi alivyotembea akaitanua miguu yake huku na kule, hakutofautisha na mwanaume aliyetoka kutailiwa. Japokuwa watu walimuona, lakini walisita kumsaidia wakidhani ni chizi, kwani nywele zake zilitemka vibaya sana. Kichwani alikuwa na majani na michanga. Hilo hakujali, alichotaka ni kufika kwa Ahmedi Kajeme, amwombe msamaha, ikiwezekana warudiane wawe kama zamani. Umbali kutoka alipo mpaka Ubungo Kibangu haukuwa mchezo kama alivyokuwa nadhani. Kulikuwa ni kipande kirefu sana cha kama kilomita 5 nzima. Alipofika Shunga Shunga akapumzika kidogo, hali yake ikazidi kuwa mbaya, ukichanganya na jua kali lilokuwa limeanza kuchomoza lilimfanya ahisi kizunguzungu kikali. Kaka, naomba msaada. Yusrat ilibidi asimame baada ya kumwona kijana mmoja anapanga madumu ya maji pembeni ya mkokoteni, jasho lilikuwa linamtoka usoni. Msaada? Kijana huyo akauliza swali kwa mshangao, kwa anasitisha jambo alilokuwa analifanya. Ndio kakaangu. Msaada gani? Hata shilingi 500 tu nipande daladala. Unachekesha kweli wewe. Nyie ndo mnatiaga nuksi nyie. Yaani hujaona kote kule mpaka kwangu. Ushindwe, toka. Kaka, sina cha kukusaidia, sina cha msaada, sina hela. Kwanza usiniletee nuksi hapa. Au umetumwa? Majibu ya Shombo aliyokuwa anaogeshwa Yusrat alimfanya akose nguvu na kuhisi uchungu wa ajabu. Hata hivyo hakukata tamaa. Hivyo hivyo kwa mwendo wa kobe akajitahidi kutembea mpaka alivyokuwa amefika mataa na kuvuka barabara upande wa pili. Tukienda upande mwingine, unaambiwa wivu ulimpelekesha vibaya sana, akahisi ni lazima Hajirat alichepuka. Akisingizia anaenda nyumbani kwao kuchukua nguo. Kilichokuwa na message kwenye simu ya Hajirat ya kichati na mtu anaitwa Moses kilimfezesha sana. Akajawa na hasira akavimba kama chura bila kutaka kusikia maelezo yoyote wala utetezi, akaanza kutoa kipigo. Bila kujua Hajirat alikuwa anakutana na Moses kwa nia ya kuzungumza biashara ambayo mwisho wa siku ingemsaidia kumtoa kimaisha. Siku hiyo Hajirat alipigwa makofi akavunjiwa na simu. Baada ya hapo Ahmed akaingia chumbani huku akiwa anahema juu juu kama mwanariadha aliyekuwa ametoka kufanya mashindano. Macho yake mekundu mno, kifua chake kinapanda juu na kushuka. Hajirat yeye alikuwa sebuleni analia kwa uchungu kwa kitendo hicho cha kupigwa bila sababu ya msingi. Ghafla akamchukia Ahmed na kuapia angeondoka nyumbani hapo dakika hiyo hiyo. Usiku huo alilia kwa mengi sana. Jambo lilomfanya alie kwa kwikwi ni kuhusishwa kutoka kimapenzi na Moses, kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Akaangalia simu yake jinsi ilivyopasuka, akazidi kuumia zaidi na kumchukulia Ahmed ni limbukeni wa mapenzi. Kwa nini anipige? Kwani nimefanya nini? Hajirat alijiuliza kwa kwikwi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumjibu kwa sababu alikuwa mwenyewe. Maumivu aliyokuwa anahisi usoni yalimfanya mpaka kichwa kimuume. Akiwa katika hali hiyo, akasimama wima na kuiendea simu yake iliyopasuka. Alichotaka ndani ya simu tu. Alivyoichukua akaweka mfukoni na kurudi chumbani kwa nia ya kuchukua nguo zake zote na kuondoka. Alivyoingia chumbani hakuongea chochote kile na hakutaka kumwangalia Ahmed usoni. Akapitiza mpaka kabatini na kuanza kupekua nguo zake. Unaenda wapi? Sauti ya Ahmed kahoji, lakini hakutaka kujibu. Akazidi kupekua nguo zake, akabeba pochi yake kubwa na kuanza kuziweka ndani yake. Nimekuuliza swali. Ahmed akasema tena, lakini Hajirat hakujibu, akazidi kulia kwa kwikwi. Alichokifanya Hajirat baada ya kumaliza zoezi lake, akaweka mkoba wake sawa na kuuendea mlango, lakini alishindwa kutoka kwa sababu Ahmed aliwahi na kutanda mlangoni kwa nia ya kumzuia asitoke. Unaenda wapi? Kwa Moses. Hajirat akajibu kwa hasira na kiburi bila kutegemea, huku akiwa mkavu anafuta machozi yake akitumia kiganja chake cha kushoto. Kwa Moses? Najua umenisikia, nipishe niende. Hapana, siwezi. Hapo Hajirat alitabasamu, haikujulikana ni kwa dharau ama jibu la Ahmed lilimfurahisha, lakini baada ya hapo alikunja sura tena. Ahmed, nipishe, uende wapi? Nimesha kujibu naenda kwa Moses. Si umesema ni bwanangu? Niache basi niende kwake. Majibu ya Hajirat yalikuwa ni ya kuumiza moyo, lakini hilo haikumfanya Ahmed amruhusu. Alichokifanya ni kuanza kuomba msamaha kwa kitendo cha kama amekifanya dakika chache zilizopita nyuma. No Ahmed, niache. Hukutaka kunisikiliza ala. Hajirat, nisamee, mkono uliteleza tu. Ahmed please, naomba niondoke. Nataka kwenda nyumbani, kichwa kinaniuma. Siwezi kuruhusu, sasa hivi ni usiku. Niache tu niende. Siwezi kubaki hapa Ahmed. Naomba unipishe. Ulikuwa ni mzozo mkubwa wa Ahmed akijihisi kujutia kwa kitendo cha kama amekifanya, akajiona ni mjinga na mpumbavu wa mwisho kabisa. Ili kuepusha malumbano hayo, akafunga mlango na funguo kisha kuweka mfukoni. Hiyo ikafanya Hajirat ashushe pumzi ndefu iliyochanganyikana na hasira. Akamkata jicho kali sana la hasira Ahmed kuonesha alichotaka limaanisha. Nipe funguo. Sawa, nitakupa, lakini naomba tuongee kwanza. Ungetaka kuongea na mimi ungefanya hivyo tangu mara ya kwanza, umechelewa. Nisamee. Sawa, nipe funguo. Hakuwa tayari kuingiza mkono mfukoni na kumkabidhi Hajirat ufunguo, kwani ilikuwa ni sawa na kumpeperusha ndege wake. Alichotakiwa kufanya ilikuwa ni kuomba msamaha na kumtuliza kwanza. Hicho ndicho alichokifanya. Ilichukua nusu saa nzima mpaka Hajirat kutulia. I'm so sorry baby. Neno samahani halikukauka kinywani mwa Ahmed. Alihisi bado hajasamehewa. Wakati huo Hajirat alikuwa pembeni kwenye kiti kidogo amekaa. Nimekusamehe. Asante mke wangu. Japokuwa alitoa msamaha, lakini hakuwa tayari kuingia kitandani, akidai kwamba angelala hapo hapo juu ya kiti. Hilo alikuwa utani, kwani mpaka inafika saa 7 usiku Hajirat alikuwa juu ya kiti bado, huku Ahmed akiwa kitandani. Njoo ulale kitandani. Katikati ya usiku Ahmed alikurupuka. Hapana, hapa pananitosha. Please nakuomba. Kwa shingo upande akasimama na kwenda kitandani ambapo alivua nguo zake na kulala. Licha ya yote haikuwa kama siku zote. Hajirat aligeukia upande wa pili wa kitanda, yani mzungu wa nne, na kila Ahmed alivyomgusa alitupa mkono wake mbali. Huo haukuwa utani. Hapo Hajirat alionyesha msimamo wake kweli kweli. Kiufupi bado alinuna. Kitendo cha kumkosa Hajirat kitandani asubuhi baada ya kushtuka kilimfanya aumie mtima. Alivyoangalia mlango akakuta upo wazi. Hiyo ilikuwa dhahiri kabisa Hajirat alikuwa amechukua ufunguo wake wakati akiwa katika usingizi mzito na kuondoka zake. Akashuka kitandani kwa kasi na kutembea mpaka sebuleni, akapigwa na bumbuazi baada ya kukuta chai ipo mezani.
Pembeni kuna chapati za maji. Alivyoingia jikoni akakuta tayari kumepigwa deki na kusafishwa vizuri. Kilichomfanya ashtuke zaidi ni baada ya kuhisi kuna mtu anafagia nje. Akatoka kwa haraka na kumkuta Hajira anafagia, akashusha pumzi nzito na kutabasamu. Za asubuhi. Ahmed akawa ni wa kwanza kusalimia. Salama, na kusubiri tunywe chai. Anza tu, hapana nakusubiri. Alichofanya Ahmed ni kurudi chumbani ambapo huko alioga na kupiga mswaki. Kisha baada ya dakika 5 Hajira akawa ameingia bafuni kuoga. Wote wakaingia mezani ili wanywe chai. Katikati ya mlo huo asubuhi wakawa wamesikia geti likiwa linagongwa. Wakatulia kidogo, geti likagongwa tena. Ngoja nikafungue. Ahmed akasema kwa nia kusema, lakini Hajira akamzuia. Acha mimi niende. Hapo hapo Hajira akasimama na kutoka nje. Ambapo huko alichukua dakika 2 nzima bila kurejea ndani. Hiyo ikamfanya Ahmed aingiwe na wasiwasi. Alivyotaka kusimama ili atoke nje, mlango ukafunguliwa mbele yake, akamwona Hajira akiwa na msichana mwingine ambaye hakuwa anaweka kama anamfananisha ama macho yake alikuwa anamdanganya, kwani anavyojua yeye duniani wawili wawili. Ahmed, Yusrat huyu anahitaji msaada wako, ana shida. Hiyo ilimfanya Ahmed asimame na kumshangaa Yusrat ambaye alikuwa mbele yake, nywele chafu, nguo zimechanika, ananuka kama beberu. Hakuelewa amfanye nini, amfukuze ama amsikilize mwanamke mpumbavu tena mkandarasi aliyefanya maisha yake yameyumba na kuvurugika kwa wakati mmoja. Aise. Hii mbaya sana hii. Kichwa chake kilikuwa kizito, akihisi kuchoka na miguu yake ilikuwa inamuuma kutokana na kutembea umbali mrefu. Jua lote likamwishia mwilini mwake, jasho lilimtoka likasababisha harufu mbaya kiasi. Kilichoingia sebuleni, aliangua kilio na kudondoka kwa magoti hivyo hivyo akitembea nayo na kumshika Ahmed miguu. Sio siri alilia kiasi kwamba Hajira ambaye alikuwa pembeni akahisi kulengwa na machozi. Hakuelewa ni mkasa gani umemkumba msichana huyo Yusrat ambaye siku chache nyuma alikuwa akiishi na bilionea George Charles. Ahmed, nisamee. Mume wangu, nitakufa katika hii dunia. Nisamee, hukustahili kufanywa niliyokufanyia mume wangu, nahisi kufa. Maneno hayo yalimtoka Yusrat akiwa analia kwa kwikwi, kashika miguu ya Ahmed. Anaomba msamaha. Kila kitu kilichotokea na mambo aliyokuwa amemfanyia Ahmed alikuwa ni kama mkanda wa filamu unaopita kichwani mwake. Akaona jinsi alivyokuwa anamsaliti Ahmed akiwa na Samir. Hakuishia hapo, kiwanja walivyokula njama yakamtokea puani. Kubwa kuliko kumbambikia watoto wasiokuwa wake. Kilichomfanya angue kilio kikubwa ni baada ya kukumbuka jinsi alivyowatuma watu wamuue Ahmed. Hapo ndipo alilia na kusaga meno. Neno msamaha halikukauka kinywani mwake. Yusrat, Ahmed akaita. Haikujulikana kama alikuwa anataka kutoa msamaha ama alikuwa anataka kutoa ushauri, kwa sababu alishika mikono ya Yusrat kwa nia ya kumtoa miguuni mwake, lakini hilo halikuwezekana kwa sababu Yusrat alimng'ang'ania akizidi kuomba msamaha. Ahmed, nisamehe mume wangu, nipo tayari kubadilika. Moyo wa Ahmed uliuma ukachoma kama pasi. Hasira zilianza kumpata taratibu, matukio mengi mabaya aliyofanyiwa na msichana huyu aliyemfananisha na shetani aliyakumbuka, na leo yupo mbele yake. Wakati mwingine alikuwa anatamani kuingia jikoni na kuchukua kisu amchome amuue, akiamini kwa kufanya hivyo hata Mungu kwa mbinguni angempongeza, lakini alijitahidi kuzuia hasira zake, akatumia nguvu kumsukuma Yusrat pembeni. George kakufukuza au? Ilikuwa ni swali la kejeli kutoka kwa Ahmed huku akiwa amebenua mdomo wake mithili ya mtu anayetizama kinyaa. Hapana Ahmed, nataka nirudi kwako. Kuendelea kukaa kimya, kifua chake kingewaka moto. Alichokifanya Yusrat ni kuanza kuhadithia kila kitu kilichotokea kuanzia alivyokuwa anachepuka na Samir mpaka alivyodhulumiwa pesa za kiwanja. Jambo lilomfanya Hajira apigwe na ganzi ni baada ya kusikia kwamba Yusrat ndiye aliyesuka mkasa wote wa Ahmed kutaka kuuliwa baada ya kutekwa. Niliwatuma watu wakuue, Mungu wangu. Kamasi nyepesi zilimtoka puani, akashindwa kuongea zaidi, akatulia huku akiwa anazivuta kwa ndani. Taswira mbalimbali za matukio ya ajabu aliyokuwa ameyaona ndani ya msitu mkali aliofananisha na jehanamu ulianza kujijenga ndani ya kichwa chake. Picha mbaya za maiti zilianza kumsumbua. Hakutaka kuamini kwamba siku kama hiyo angelikuwa tayari amekufa na msiba wake ungelikuwa hata bado matanga hajanuliwa. Akahisi uchungu ajabu, akamsukuma Yusrat kisha akatembea mpaka kwenye kochi. Hapo alijitupa kama mzigo na kuanza kulia kama mtoto mdogo, ingawa hakuelewa ni kitu gani kinamliza. Kulikuwa kama kuna msiba ndani ya nyumba. Kila alipokuwa anataka kuongea hakuweza tena, akabaki akiwa anabubujika na machozi kwa akimtizama Yusrat aliyekuwa chini bado kapiga magoti, kaweka mikono yake kifuani kama mtu anayesali. Yusrat, toka. Ilikuwa ni sentensi moja tu yenye ukali na vitisho ndani yake.
Ahmed akabadilika ghafla, ingawa machozi yalimbubujika, lakini alizungumza na kumaanisha kile alichokuwa anakisema. Mbaya zaidi, alimwomba Mungu wake asifanye kitu anachotaka kukifanya kwa wakati huo. Ili kuepusha hilo, akamtaka Yusrat atoke nyumbani kwake. Yusrat, toka kwangu sasa hivi. Ahmed, mume wangu, toka nisije nikakuua. Nipo tayari kufa, sioni umuhimu wa kuishi. Yusrat, ondoka. Kulikuwa kuna kila dalili mbaya ya mtu kufa siku hiyo. Hilo lilionekanika wazi kabisa machoni mwa Ahmed. Macho yalibadilika rangi, akaanza kutetemeka, mikono, midomo yake ilikuwa inamcheza. Hiyo ilikuwa ni dalili mbaya sana ya hasira. Hajilat alivyoona hivyo akaogopa. Akajua nini maana yake. Ilikuwa ni lazima ajiongeze, akamsogelea Ahmed kwa karibu. Ahmed, punguza hasira, hebu msamehe la. Na wewe toka kwangu. Usizani kwamba nimesahau. Kibao kikageuka tena kwa Hajilat, hiyo ikamfanya akae kimya, akakumbuka kipigo cha usiku wake, akawa mpole na kurudi kinyume nyume mpaka kwenye meza. Alishaelewa kitakachofuata hapo, kama sio kofi kurushwa basi ngumi. Yusra, ondoka, hutaki? Hiyo ilikuwa ni sentensi ya mwisho kutamka. Akasimama wima na kunyoosha mpaka jikoni ambako huko kilichosikika ilikuwa ni vyombo kudondoka chini. Ilielekea kuna kitu alikuwa anakitafuta. Hiyo ilimfanya Hajilat azidi kuogopa zaidi. Sasa leo nakuua. Ahmedi alitoka mzima mzima mkononi akiwa na mchi wa kinu. Kaushika kwa mikono miwili, anamwendea Yusrat alipo. Akaunyanyua juu ili ampige nao kichwani. Kama ngedele mtini, Yusrat akajirusha upande wa pili, mche ukapiga marumaru chini. Hiyo ilimaanisha bila Yusrat kuwepo ungemgonga utosini na kumpasua vibaya sana, pengine angekufa. Hapo ndipo akajua kukuwa na masihara hata kidogo, na akifanya mchezo atakufa siku sio zake. Hakutaka kuchelewa, ilikuwa ni lazima aokoe roho yake. Alichokifanya ni kusimama kwa kasi na kuendea mlango. Nguvu zikamjia upya, hofu ya kifo ikamtanda. Akaparamia mlango na kutoka zake nje, huko nyuma Ahmed akiwa anamfuata mpaka alipotoka nje kabisa ya geti. Hapo ndipo Ahmed akatulia, mikono yake inamtetemeka kama mtu mwenye homa ya usiku. Kitendo cha Hajilat kuona hivyo ikabidi naye atafute ustaarabu wake. Ilikuwa ni lazima aondoke ndani ya nyumba hiyo kabla zamu yake kufika. Alichokifanya ni kuanza kuutafuta mlango, lakini kabla hajaufikia Ahmed akaingia. Akajua tayari amekwisha, lakini cha ajabu Ahmed akampita na kuunyosha chumbani huku jasho likimtoka usoni. Hatari na nusu. Upotevu wa shilingi milioni 500 ulimfanya Mama Yusrat aonje joto la jiwe. Hakuelewa chochote, lakini alishangazwa na maswali ya maaskari wakimuuliza upotevu wa pesa hizo. Akaambiwa ilivyokuwa, na mara ya mwisho Yusrat aliaga anaenda kwake, kumaanisha kwamba yeye ndiye mtuhumiwa namba 1. Hata hivyo majibu yake na maelezo yake hayakuwafanya maaskari wamwachie huru. Wakamrudisha ndani, wakawafuata ndugu wengine wakihojiwa pia, lakini maelezo yao hayakueleweka. Wakarudishwa nyumba ya nondo. Waliumia kiasi kwamba wakamlaani Yusrat huko walipo kwa kuwaponza. Kila kitu kikabadilika kabisa. Bilionea Charles alishikwa na hasira mno, kwani maaskari waliotaka shilingi milioni 500 walikaa shingoni kwake wakimsumbua. Hakuwa na jinsi zaidi ya kupakua tena pesa, lakini safari hii hakufanya makosa. Aliwakabidhi mwenyewe begi la pesa na mwisho wa siku akawaomba wakae kimya. Hata hivyo na yeye alikuwa mjanja mno. Katika maongezi yao mfukoni alikuwa na kinasa sauti, hivyo aliamini ingemsaidia endapo kama askari wangebadilika mbele ya safari. Kwani alijua ni kiasi gani binadamu wa namna hiyo jinsi walivyokuwa na njaa, na si ajabu baada ya mwezi mmoja wangerudi tena. Pesa ndo hizi hapa. Nisingependa mambo yafike mbali. Hilo ndo shaka George, sahau kabisa, hatutaongea chochote kile. Nakubaliana na nyie. Alikuwa chumbani kwake akisikiliza kinasa sauti hicho ambacho aliamini kingemsaidia baadaye, ingawa alijua kivyovyote vile angesumbuliwa na kesi hiyo endapo kila kitu kingelikuwa wazi. Hata hivyo hakutaka kukubali. Ndio maana aliwarekodi ili waende sambamba. Swali lilokuwa limebaki ilikuwa ni kuwachukua watoto wake mapacha Fad na Faisal. Alichokifanya ni kila mmoja kumtafutia hati maalum ya kusafiria. Alichotaka yeye ni kuwapeleka nchini Marekani kwa binamu yake kwanza, na mambo yakitulia arudishe nchini Tanzania. Utaratibu ukafanyika wa kukodi ndege ndogo ambayo alitoa milioni ya pesa. Ilivyofika siku ya tatu akapelekwa uwanja wa ndege Terminal 1 ili asafiri, ambapo safari hiyo ingemfanya akae huko wiki moja nzima. Pembeni yake kulikuwa kuna mfanyakazi maalum wa kizungu aliyefahamika kwa jina la Melissa. Kazi yake ilikuwa ni kuburuza kibaiskeli maalum kilichobeba watoto hao wachanga. Mpaka alipoingia ndani ya ndege hiyo ya kukodi iliyokuwa imebeba abiria wachache, yani bilionea George Charles, Melissa pamoja na watoto mapacha. Hakukuwa na muda wa kupoteza, ndege ikatembea kwa kasi na kupaa angani huku nyuma akiwafikiria wazazi wa Yusrat jinsi wa alivyowasweka ndani. Lakini aliamini namna moja wapo ya kuwafunza adabu. Hilo halikumfanya ajutie maamuzi yao hata kidogo.
Kirudi kwa mtaalamu wetu Ahmedi, hakuwa na mbele wala nyuma, hakutofautishwa na Mario mwanaume anaelelewa. Kiufupi alidondokea pua akafilisika. Mfukoni hakuwa na senti 5 kipande. Kuanzia chakula, maji na mahitaji mengine ya nyumbani Hajilat alisimamia. Alikuwa akiamka asubuhi na mapema, anakanda chapati na kuuza. Hiyo ilifanya pesa ipatikanike, kisha baadaye jioni anapika sambusa na kuzipeleka dukani. Msichana huyo hakutaka kudanga, akitumia mwili wake kama kitega uchumi. Hakupenda kujirahisisha, aliheshimu mwili wake kupita maelezo ya kujitosheleza. Ingawa alitongozwa kila alipoenda, lakini hakuwa tayari kuvua nguo yake ya ndani. Alimheshimu Ahmedi na alikuwa tayari kulala njaa kuliko kufanya mchezo huo mchafu. Biashara kwake ikaenda vizuri, lakini changamoto pia zilikuwepo. Wakati mwingine waliomkopa hawakumlipa kwa wakati. Hiyo ilimuuma sababu ilimrudisha nyuma kimaendeleo. Hata hivyo hakukata tamaa. Ndani ya wiki mbili mkono wake ulijaa makovu ya kuungua, lakini hakujali kabisa. Alihakikisha Ahmedi anakula vizuri na hakuna kilichokuwa kinakosekanika ndani. Msichana huyu alijitahidi kujibana mno. Baby, siku hiyo wakiwa wako mezani mchana wanakula ugali na dagaa, Hajirat aliita akionekana kuna kitu anataka kuzungumza. Naam, nina wazo. Wazo gani? Kwa nini tusitafute mtaji tufanye biashara ya kuku, inalipa sana. Jambo hilo likamfanya Ahmedi atabasamu kidogo, japokuwa haikueleweka lilikuwa ni dharau ama ukubaliana na Hajirat. Kuku? Ndio. Na nikakushauri. Na rafiki yangu alianza biashara hiyo sasa hivi ana uwezo na yuko mbali sana. Unajua unanichekeshaga sana wewe. Yaani mimi nikafuge kuku? Nianze kuingia bandani kufagia mavi ya kuku. Au umejua kunicheka. Anyway, ni mawazo mazuri lakini acha kuwa maskini wa fikra wewe. Ahmedi hakuafiki bado, hakutaka kuamini kama biashara hiyo ingemrudisha kwenye chati. Wazo hilo akalidharau na kulitupilia mbali, akamvunja Hajirat moyo. Ahmedi akawa wa kwanza kumaliza chakula kwa heshima kubwa. Hajirat akawa amesimama na kumnawisha mikono kisha kumpa maji ya kunywa. Baada ya kushiba akanyosha chumbani ambapo huko alishtuka zaidi alivyokuwa amechukua simu yake na kukuta missed call 7 kutoka kwa Feti. Bila kuchelewa akarudisha mlango na kumpigia. Ahmedi, simu uliacha wapi? Sauti nyororo ikapenya ndani ya sikio lake, sura ya Feti jinsi alivyokuwa mrembo ikaanza kujijenga kichwani mwake. Akakiona kifua chake kilivyokuwa na matiti siku moja alivyokuwa amekutana naye kule ofisini. Hiyo ikamfanya asisimke mwili na akili. Nilikuwa naoga, akadanganya. Muda wote huo unaenda wapi? Kama desturi ya wabongo, mtu akitoka kuoga huulizwa anaenda wapi. Hata hivyo, kwa kuwa ilikuwa ni Jumapili, ilikuwa ni lazima swali hilo lihojiwe. Kuna rafiki yangu naenda kumuona. Naomba nikuone leo kama mtapata muda. Wapi? Njoo hata kwangu. Unaishi wapi kwani? Kinondoni. Saa ngapi nije? Muda wote tu. Ahmedi alisisimka mwili jinsi Feti alivyokuwa anazungumza kwa mapozi. Haikueleweka alikuwa anafanya makusudi ama ndo sauti yake. Nitapita kwako kwanza. Sasa hivi? Ndio. Haya, karibu. Alichokifanya Ahmedi baada ya mazungumzo hayo, akatupa simu kitandani na kunyosha mpaka bafuni kuoga. Alivyotoka tu akaingia kabatini huko akatungua fulana nyeusi na suruali ya kadeti. Akatembea mpaka pembeni na kuingiza miguu ndani ya sandals, akabeba funguo za gari na kutoka mpaka sebuleni. Baby, niazime 50,000 hapo nitakurudishia. Ahmed akampiga Hajirat kizinga. 50,000? Ya nini baby? Hakuna sehemu naenda mara moja, nitakulipa lakini usijali. Ndio, ipo hiyo tu mume wangu. Na ikitoa hiyo ndani hakutakuwa na akiba yote ile. Nitakurudishia. Sawa baby, leo nitaenda nyumbani mara moja. Alafu baby, kuna kitu nataka kukuambia. Kitu gani? Ukirudi nitakwambia. Si uniambie sasa hivi. Nitakwambia tu ukirudi. Baada ya kuzungumza hivyo akawa amenyoosha mpaka chumbani ambapo huko aliingiza mkono kwenye mkoba wake na kutoa shilingi 50,000 akampa Ahmed bila kujua pesa hizo zinaenda kuchezewa watu. Asante. Ahmed akaaga na kuondoka zake, akaingia ndani ya gari. Alichokiwaza ni kitu kimoja tu, kupitia shedi kuweka mafuta na kwenda Kinondoni. Nipo hapa mataa. Ingia kulia, kuna barabara ya vumbi, nyoosha nayo hiyo, utaona kuna mitungi ya gesi nje. Ukifika hapo kata kushoto. Geti la kwanza, la pili jekundu, utanikuta hapo. Poa. Ahmed alikuwa nyuma usukani, simu kashika mkononi kaiweka loudspeaker, anafuata maelekezo kutoka kwa Feti, msichana mrembo aliyotokea kuufanya moyo wake mateka. Ingawa kuelewa alimpenda au kumtamani kingono. Akaendesha gari taratibu huku macho yake yakiwa makini, akaona duka lenye mitungi ya gesi, akakunja kushoto kama alivyokuwa maelekezo. Mbele yake kama una geti jeusi. Alivyosogea mbele moyo wake ukapiga pa baada ya kumuona Feti. Sio siri, alikuwa anazidi kumvutia nyie. Sketi fupi aliyovaa ikachola umbo lake, mapaja yake yakawa nje yaliyojaa supu. Akameza fundo la mate na kuzidi kutathmini uzuri wa msichana huyo.
Akasahau kwamba alimwacha pia msichana mrembo Hajrat nyumbani. Kiufupi akawa ni kama amepumbazwa kwa muda huo. Akatembeza gari na kumfikia mpaka miguuni. Akafungua kioo cha gari cha urembo. Ahmed akaita Feti akashtuka, hakutegemea kama ndani ya gari kulikuwa na Ahmed. Mambo poa, nipaki hapa? No, sogeza mbele kidogo hapo utaziba geti. Ahmed akafuata maagizo. Alivyoweka sawa gari akateremka kutoka ndani na kutupa hatua chache. Karibu, mimi ndo naishi hapa. Nimepanga, usinicheke lakini ndo naanza maisha. Feti akaanza mazungumzo kwa namna ya kumzoea huku nyuma akimwacha Ahmed akiwa anamkagua kuanzia juu mpaka chini. Akaingia ndani ya geti na kutembea mpaka chumba kimojawapo. Ndani alivyoingia akakumbana na friji kubwa kiasi, meza ya kioo. Juu ukutani kuna picha ya Feti akiwa katika tabasamu. Ukutani kulikuwa kuna television flat kubwa ya TV LG. Masofa matatu. Kilikuwa ni chumba kidogo lakini chenye vitu vingi. Karibu, maji au juisi ama waini? Maji tu, nina kiu. Hakujua nia ya Feti ilikuwa ni kitu gani hasa mpaka kumuita kule kwake. Ilikuwa ni mazoea ya ghafla mno kiasi kwamba akaanza kuhisi hatari mbeleni. Hata hivyo akatupilia mawazo yake kule. Akajipa moyo tu kwamba itakuwa ni swala kanasa kwenye tego la mtama. Akiwa katika fikra nzito, Feti akafika akaweka maji kwenye meza ya kioo. Karibu. Asante. Hapo unaishi na nani? Mwenyewe, lakini mdogo wangu huwaga anakujaga mara chache chache sana. Umejitahidi sana. Asante. Sio siri alikuwa ni msichana mrembo. Ahmed alikiri hilo. Hiyo ni baada ya kumuona vizuri alivyosimama wima. Kimini alichokuwa amekivaa mapaja yake wazi kilifanya karoti yake ianze kufurukuta ndani ya kadeti yake. Akaanza kubadilisha mapozi ya kukaa. Hisia zake zikahama kabisa. Alichokuwa anafikiria kwa wakati huo ilikuwa ni ngono tu na sio kitu kingine. Vipi, hivi siku ile ulikuja kufanya nini ofisini kwetu mara ya kwanza na kuona? Nilikuja kuomba kazi. Kazi? Sio kweli. Sina sababu ya kukuongopea. Kwa hiyo hauna kazi? Ninayo. Feti mkononi alikuwa ameshika glasi na jagi lilikuwa limejaa maji ya kunywa. Aliweka mezani huku akiwa anamuongelesha Ahmed kwa namna ya kumzoea kwanza kisha mengine yafuate. Hakuelewa ni kwa jinsi gani alikuwa anaunyanyasa mtima wa Ahmed. Mbaya zaidi akainama kidogo ili kuweka maji juu ya meza ya kioo. Macho ya Ahmed hayakuwa na pazia. Yakapenya katikati na kuona maziwa ya bidada huyo yalikuwa yamejazia vizuri sana. Hapo ndipo mwili wake ukawa umesisimka zaidi. Siku hiyo Ahmed aliteseka kwa kiasi cha kutosha. Hata hivyo aliyataka mwenyewe kwa kupeleka mawazo yake mbali, yakawa anawaza ngono tu. Damu yake ikamwenda kasi, akatamani amrukie Feti, amweke juu ya kochi, amsosobole, lakini hilo lisingewezekana hata kidogo. Ilikuwa ni lazima atumie nyimbo nzuri kumwimbisha ndege huyu mzuri aliyekuwa mbele yake, na ndio maana hata alivyokuwa amejibu maswali mengine alikuwa anadanganya kwamba anafanya kazi, kumbe haikuwa hivyo. Alielewa sana viumbe hawa bila pesa hupati penzi. Akakumbuka ule msemo, mwanaume kuwa tajiri ni sawa na demu kuwa mzuri. Akajiongeza. Unafanya wapi kazi? Kuna kampuni moja hivi iko posta pale, mambo ya supplies. Good, sisi tupo tu hapa. Nipe basi japo ajira. Usijali, hayo mambo madogo sana. Ahmed akajikweza bwana. Karibu maji. Urembo wa Feti ukampagawisha kabisa, akawa kama zuzu. Alipomaliza glasi ya kwanza akaongeza nyingine kisha akaweka mezani ikiwa nusu. Ukimya ukatawala kidogo. Feti, abe. Umesema mnaishi peke yako? Ndio. Shemeji yuko wapi yeye? Ahmed akauliza swali la mtego, hakutaka kulinyoosha jambo hilo, akalizungusha likawa swali. Sipendi kuzungumzia sana mambo hayo, lakini kiufupi hayupo. Hayupo? Yuko wapi? Nipo single. Wanaume wenyewe wako wapi? Waongo waongo tu. Wanazingua kwenye sekta hiyo. Nimenawa kabisa mikono. Ah, sio wote lakini wote tu. Hapo Ahmed akatulia akitafuta mbinu ya kutetea hoja hiyo ili aingize gia zake, lakini alijionya kwani ilikuwa bado mapema sana kwa kukurupuka, ingemgharimu pengine angemkosa kabisa ndege wake. Mimi nakuombea kwa Mungu upate mume mwema. Msichana kama wewe mrembo sio vizuri kukaa single. Nishazoea. Mambo haya hayanaga mazoea lakini. Vitu vingi sana vilipita na kuzunguka kichwani kwa Ahmed, damu yake ikachemka sio kawaida. Feti alizidi kumchanganya akili. Mapozi na madoido ambayo alikuwa anayafanya mpaka alikuwa anahisi mapigo yake ambayo alikuwa anasimama. Damu yake imeacha kutembea. Sio siri Feti alikuwa mchangamfu mno kwa masaa machache waliokuwa kwa pamoja. Akajikuta amezoeana naye sana. Ikamara mpige ngumi za bega, mara wagonganishe mikono kama marafiki waliojuana muda mrefu sana. Ladies zimeniishia kwa friji alafu sina pesa. Katikati ya maongezi Feti akachomekea tatizo lake, hilo likamfanya Ahmed avimbe bila kujibu chochote kile. Akajitumua ili ajizolee pointi za bulebule. Hakutaka kuonekanika boy, akatoa pochi na kuchomoa noti mbili za 10,000.
Akampa Feti akanunue anachotaka. Hata hivyo aliumia, lakini alijikaza kwa sababu pesa zenyewe zilikuwa za mawazo na alikuwa amekopeshwa na Hajilat. Ndani ya pochi alibakiwa na akiba shilingi 15,000 peke yake. Hiyo ilitokana na kujaza mafuta sheli. Moyo wake ulimwenda mbio baada ya kupigwa kizinga hiko cha kushtukiza. Ingawa alitoa pesa yake, lakini alijipa matumaini kwamba angemla Feti, hivyo pesa yake isingekwenda bure. Na wewe utakunywa? Feti akauliza baada ya kupokea pesa. Hata neno asante hakusema. Ilimfanya Ahmed azani huenda katoa pesa kidogo sana. Mimi nitakunywa chochote kile. Sasa hapa inabidi tuongeze nyingine. Unatumia nini? Dompo ama Drostoff? Itatosha hii pesa kweli? Feti akatingisha kiberiti na kumsikilizia Ahmed ni yake ikiwa ni Ahmed ajazie pesa. Hilo lilikuwa tatizo. Akachomoa salio lilokuwa limebakia, pochi ikawa haina kitu kabisa. Hana senti 5 kipande. 50,000 yote imekata. Alishusha pumzi na ndani kwa ndani, ingawa hakutaka kulionyesha hilo waziwazi. Nakuja, naenda hapo tu nje dukani. Feti akaingia chumbani na baada ya hapo akawa ametoka, akawa amevaa kanga, akabeba kapu mkononi. Yakamfanya Ahmed azidi kumdadisi na kujipa moyo siku hiyo lazima amvue nguo ya ndani ili arudishe machungu yake. Huyu mtoto lazima nimgonge, Ahmed akasema kimoyomoyo akijipa matumaini. Dakika 5 nzima akawa peke yake anatafakari mambo mengi sana. Hapo akapata muda wa kuchunguza sebule hiyo kwa umakini. Akasimama kidogo na kutembea mpaka kwenye drawer la kabati, akatazama vizuri na kuona CD kwenye makasha. Akaona CD moja nje kuna mwanamke na mwanaume wapo uchi wa mnyama. Bila shaka ilikuwa ni filamu ya ngono. Akaitazama kwa umakini na kugundua kwamba Feti anapenda ngono. Akajipa moyo zaidi kwamba siku hiyo lazima amuonje. Alivogeuka nyuma pembeni kulikuwa kuna kikabati kidogo chenye mlango. Akauvuta ukagoma, akagundua kwamba ulikuwa umefungwa kwa ufunguo. Alichokuwa anakitafuta hakukijua, lakini aliendelea na zoezi hilo la upekuzi kwa tahadhari. Chini ya meza ya kioo kulikuwa kuna kitabu kikubwa, juu yake kilikuwa kina picha ya msanii wa Marekani 50 Cent. Akakibeba, lakini katikati ya kitabu hicho kuna picha ikadondoka. Alivyookota akaitazama. Alijikuta anaumia moyo. Feti alikuwa amekumbatiwa na mwanaume mrefu, wapo katika pozi la kimahaba. Akaingiwa na wivu na kuhisi kujuta kwa nini alifanya upekuzi. Hiyo haikumfanya asitishe, akavuta shelfu la chini. Meza ilikuwa ya kisasa. Humo alikumbana na makaratasi mengi. Kilichomshtua zaidi ni kadi ya hospitali. Japokuwa mwandiko ulikuwa ni wa hovyo hovyo, lakini juu ya cheti hicho kulikuwa kuna neno HIV. Moyo wake ukalipuka kwa nguvu. Akazidi kufanya upekuzi, akakumbana na vidonge vya ARV. Hapo ndipo alipochoka zaidi. Hakuwa anaweka kama dawa hizo anameza Feti, lakini alivyochunguza cheti hicho akaona jina la mtumiaji ni Feti. Akarudisha kwa haraka, akajitupa kwenye kiti huku jasho la pua likiwa linamtoka. Baada ya kutegemea kama Feti ni mwathirika na isitoshe alikuwa anatumia vidonge vya kuongeza maisha. Kwa maana nyingine alikuwa ndani ya mtego ili aambukizwe na yeye. Aliumia moyo na kusikitika kwa wakati mmoja. Alijionea huruma kwa sababu angeenda kufa mzima mzima. Stimu zote zikakata. Yale malengo ya kutaka kufanya ngono yakayeyuka. Vipi, umenisubiri sana eh? Feti akaingia na sentensi hiyo akiwa anafungua mlango. Ahmed akamwangalia bila kumjibu kitu. Alitamani kumwambia jambo lakini akasita. Hapana, hata usijali. Maduka ya karibu yote yamefungwa. Ilibidi niende pale ng'ambo. Pole. Appetite ikamuisha yote, akaitikia kwa unyonge. Feti akaingia ndani na alivyorudi tabu ikawa pale pale. Nguo laini inayovutika ilimfanya Ahmed aanze kupagawa, hisia zake zikaanza kumpanda taratibu na karoti yake ikacheza. Hakuelewa kwamba Feti anafanya kusudi ama ndo tabia yake. Feti akatoka akiwa na kanga laini peke yake, mbaya zaidi ndani hakuvaa kitu. Jambo lililokuwa limefanya akitembea nesenese kwa nyuma. Karibu. Glasi ndogo ya pombe ikaletwa, dompo akamiminiwa. Udhaifu wa Ahmed siku zote ulikuwa ni pombe, na ilikuwa ni lazima akinywa pombe zake zinahamia chini, awaze ngono. Hilo alijua na aliamini siku hiyo angelikunywa angejilaumu katika maisha yake yote. Yaani siku moja ingemfanya ajutie milele tena kwa kiasi cha kutosha. Oh Mungu wangu, kumbe nina dozi. Nimesahau. Leo sitoweza kunywa ise. Ahmed akatoa sababu kwa namna ya kujitetea ili asiingie kwenye kishawishiko kikali. Yalikuwa ni maamuzi magumu ambayo hakuwa na uhakika kama angeweza kuyamudu. Kilikuwa ni kikombe kigumu sana kukiepuka. Kwani mbele alisimama msichana mrembo tena kweli kweli, aliyekamilika kila idara, lakini kikwazo kilikuwa ni mgonjwa. Ilikuwa ni sawa na mtu mwenye kiu jangwani kupewa maji yenye sumu. Maamuzi yalikuwa mikononi mwake, anywe afe ama aondoke na kiu. Unaumwa nini? Malaria, dozi nimeanza leo, alafu pia na typhoid.
Basi nitakuwekea siku nyingine ukija eti. Feti akamaliza kuongea lakini hakuonesha kufurahishwa na jambo hilo. Ahmed alilisoma hilo kupitia uso wake akahisi kwamba ni lazima msichana huyo alikuwa na ajenda yake binafsi na bila shaka alikuwa anataka kumwambukiza ugonjwa huo hatari usiokuwa na tiba. Kwa kuwa hakuwa na mpango tena, akawa ameanza kutafuta mbinu za kuaga ili aondoke zake, akiapa kwamba hatorudi tena sehemu hiyo na kuanzia siku hiyo angelikuwa mwaminifu kwa Hajirati. Hata hivyo bado hakutaka kuamini kwamba msichana mrembo kama huyo tena kanona awe na maambukizi ya ugonjwa huo hatari. Mimi naenda, tutaonana siku nyingine. Akajikaza na kuongea huku akiwa kama sitaki nataka. Anyway mwaya, siku nyingine. Kufuatia hapo Ahmed akasimama akitaka kuuendea mlango, lakini katika hali ya kushangaza mkono wake ukashikwa na kuvutwa karibu. Kwa kasi ya mwewe Feti akamdaka mikono yake na kuzunguka nyuma ya kiuno cha Ahmed. Unaenda wapi mpenzi? Akauliza kwa sauti ya chumbani amejilegeza. Ahmed akahisi ameparalyze ghafla. Mbaya zaidi mkono wa Feti ukapita taratibu juu ya zipu yake. Hapo ndipo akahisi kufa kufa. Akachemka sana, shetani akaanza kumzidi nguvu. Ilikuwa ni jaribio la hatari mno. Kila alipokuwa anataka kujitoa alishindwa kwa sababu Feti alikuwa amemshika nyoka wake tayari. Tena mbaya zaidi mikono yake laini ilikuwa iko ndani ya kadeti. Anamchua. Akili ya Ahmed kahama, akashindwa kutoa maamuzi haraka. Akawa kama mlevi anayeendesha gari barabarani. Ni kweli kwamba wanaume wana vichwa viwili, lakini kidogo kikishikwa kikubwa hakiwezi kabisa kutoa maamuzi tena. Hicho ndicho kilichotokea. Ubongo wa Ahmed ukashindwa kutoa maamuzi kutokana na kichwa kidogo kudhibitiwa. Bila kutegemea alianza kufumba macho yake huku kwa mbali akianza kujua kwamba Feti alikuwa ni wakala wa kusambaza ugonjwa huo hatari. Kutokana na uzuri wake, kila alipojaribu kujitoa ajinasue alishindwa. Tayari alikuwa ameshikwa pabaya. Bila kutegemea akatupwa juu ya kochi, mkanda ukavuliwa na Feti. Mbaya zaidi na kilichomfanya apagawe ni baada ya Feti kutoa kanga iliyoiva ikadondoka chini, akawa uchi wa mnyama. Zaidi na hilo akamshuhudia namna alivyokuwa anajitomasa maziwa yake huku akiwa analembua. Kiufupi alikuwa tayari kanasa. Baada ya kumaliza mchezo wa kujitomasa akamsogelea Ahmed tayari kwa ajili ya kumvua kadeti yake, akamtoa na boxer, akamshika nyoka mkubwa ambaye alikuwa akasimama dede, akamweka vizuri amkalie juu yake kisha mechi ianze. Ambapo kwa Ahmed lingekuwa ni pigo kubwa sana na siku hiyo moja tu ingegharimu maisha yake yote ya duniani. Aisee, hatari na nusu. Danger and a half. Sema sawa. Isingelikuwa rahisi kwa binadamu aliyekamilika tena lijari kuchoropoka kwenye mtego huo hatari. Ilikuwa ni ngumu mno kwa sababu Ahmedi alikuwa anaendeshwa na hisia. Ikapelekea mfumo mzima wa fahamu ushindwe kufanya kazi sawa sawa. Akili yake ilisafiri mpaka kwenye sayari nyingine ya huba. Huko kahisi kama ameota mbawa, yuko angani, vitu vyote anaviangalia kwa chini. Nguvu zilimwishia, akawa sio yeye tena. Nyoka yake alikuwa amesimama wima tayari kwa ajili ya kuingizwa pangoni. Ghafla taswira ya picha ya marehemu mjomba wake aliyeitwa Mwisheshe ikamjia. Akiwa kitandani amekondeana, anapata mateso kabla ya kifo cha mateso cha ugonjwa hatari wa ukimwi kumchukua. Akapata muda kidogo wa kujitafakari jinsi na yeye siku moja miaka ya mbele ijayo atakavyokuwa kitandani anateseka. Amekonda kama spoko. Mbavu ziko nje, mdomoni ana utandu mzito kweli kweli. Akiwa katika mawazo hayo, mikono yake ilikuwa imemshika Feti kiuno asitishe zoezi lake lilokuwa anataka kulifanya la kumuingiza nyoka wake shimoni, ingawa hakuwa na nguvu sana. Na alijishangaa kupata nguvu mpya, akamsukuma Feti kwa nguvu pembeni. Kitendo kilichofanya mlembo huyo ayumbe na kudondokea meza ya kioo. Chupa za pombe zilizokuwa mezani zikapasuka pasuka zote. Ahmed akawa ni kama ametoka kwenye usingizi mzito, akamtizama Feti huku akiwa na hema. Hakutaka kusema chochote kile, akavuta suruali yake na kubeba mkanda. Kaa mbali na mimi. Ahmed alifoka kwa ukali huku akimnyoshea kidole chake Feti, ambaye kwa wakati huo hakuamini kinachotokea. Kitendo hiko hakukitarajia na ndio maana akabaki chini uchi wa mnyama, amepigwa na bumbuazi. Haelewi, kichwani alikuwa anawaza vitu vingi sana. Hakuelewa ni kwa nini amesukumwa namna hiyo kama mwizi. Hiyo ikamfanya ashindwe kuongea kitu. Ahmed hakutaka kubaki tena eneo hilo, akiamini kwamba tayari amepona kwenye mdomo wa mamba. Hiyo kuendelea kubaki hapo ilikuwa ni sawa na kusubiri kumezwa mzima mzima. Akiwa na hema bado, macho mekundu, akatembea na kufungua mlango bila kugeuka nyuma. Akatoka nje na kuliendea gari lake, akaingia kwa haraka na kubamiza mlango kwa nguvu.
Mawazo yalikuwa mengi sana kichwani kwake, hakuwa na uhakika kama tayari ameambukizwa ukimwi ama bado. Suluhisho lilikuwa ni moja tu, kupitia hospitali kupima afya yake ili awe na uhakika, ingawa wazo hilo hakulipa sana kipaumbele kwani mapigo ya moyo yalimwenda mbio. Hakuelewa angelikuwa mgeni wa nane kama angegundulika ana maambukizi ya ugonjwa huo hatari usiokuwa na tiba. Taratibu aliwasha gari, lakini kabla ya kuondoka geti likafunguliwa. Akamwona Feta ametokeza. Hakutaka kumwangalia usoni, akageuza gari kwa kasi na kuondoka zake, akimfananisha msichana huyo mrembo na shetani kutoka kuzimu aliyekuwa anataka roho yake. Alishukuru sana kwa kitendo cha kufanya udadisi ndani ya sebule hiyo, vinginevyo angekuwa tayari amejiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Alivyokumbuka Hajilati, moyo wake ulimuuma sana. Akavuta picha ingekuwaje angeambukizwa ukimwi. Msichana huyo alijitolea kuwa naye katika shida na raha. Ilikuwa ni sawa na pigo la kigaidi. Mapigo ya moyo wa Ahmedi yakadunda mara 100 kwa sekunde, jasho jembamba likaanza kumtoka puani. Hakuelewa ni kwa nini, lakini alivyotuliza akili akajua ni kutokana na maamuzi ya kwenda kupima afya yake. Yalikuwa ni maamuzi magumu mno kuyachukua. Hata hivyo, alipiga moyo konde na kukumbuka rafiki yake mmoja ambaye anaishi na ugonjwa kwa takriban miaka 10 sasa, lakini bado yupo na ana afya njema. Kiufupi, alijifariji mwenyewe. Akiwa katika kutafakari, kuna hospitali moja hivi iliyoko Mwananyamala, akaikumbuka kwa sababu ilikuwa ipo karibu na eneo hilo. Alichokifanya ni kukanyaga mafuta mengi, akaendesha gari mpaka hospitalini. Hata hivyo bado alikuwa ni mwenye hofu kubwa sana. Alivyokuwa amefika, akaweka gari kwenye maegesho maalum kisha akashuka. Akaingia ndani, akanyosha mpaka mapokezi. Daktari, habari ya kazi? Ahmedi alimsalimia mwanamke mmoja mtu mzima aliyevalia koti jeupe yupo ndani ya dirisha. Salama mwanangu, hali yako? Nzuri, naomba kuonana na dokta. Dokta yupi? Ndio mara yangu ya kwanza kufika, lakini nilikuwa na shida. Shida gani? Nahitaji kupima kujua afya yangu, kupima damu kubwa. Ahmedi alizungumza kwa upole na unyonge wa hali ya juu sana, akiwa na unyenyekevu na adabu. Sawa, toka nje, kuna jengo limeandikwa Block H humo humo. Sawa mama, asante. Hakutaka kupoteza muda, akafuata maelekezo aliyokuwa ameambiwa. Baada ya kutoka nje akaanza kutafuta jengo hilo. Bahati nzuri halikuwa mbali sana. Akaliona na kuingia. Lilikuwa ni holi kubwa kiasi. Pembeni kuna watu wengi walikuwa wamepanga mstari. Alichokifanya yeye ni kupitiliza mpaka mapokezi kwenye kidirisha na kusema shida yake. Unataka kupima ama dawa? Ahmedi akatupia swali. Kupima. Ndio mara ya kwanza? Ndio. Unaona hiyo korido, mlango wa kwanza wa pili. Hapo hapo. Sawa. Ahmed akatoka akiwa bado mwenye mashaka na wasiwasi mwingi. Akatamani kugaili na kurudi nyumbani, lakini kwa kufanya hivyo aliamini angedhulumu nafsi yake na asingeishi kwa amani hata kidogo. Unaona hao wote hapo wana ngoma, wanaenda kuchukua dawa. Dunia imeharibika chifu, tuwe makini. Maneno hayo yalipenya masikioni mwa Ahmed baada ya kupishana na vijana wawili, hivyo ilimfanya ageuze shingo angalie foleni ya watu hao. Alishtuka mno, walikuwa ni vijana wadogo, wavulana kwa wasichana, watanashati, wamenawili na wenye afya njema. Jambo hilo likamshtua sana. Kilichomwogopesha zaidi ni karibia 60% walikuwa ni wasichana warembo wa sura isitoshe wenye umri kati ya miaka 20 na 32. Akapigwa na mduao wa ajabu kwa akiwa anatembea, kwa kuwa alikuwa haangalii mbele, akashtukia amempiga kikumbo nesi. Samahani sana, angalia mbele kwa makini. Nesi akasema kwa akiwa anafuata 50 zake. Hiyo ilimfanya Ahmed arudishe shingo mbele na kuingia mlango wa dokta ambao ulikuwa umeelekezwa. Juu ya meza kulikuwa na kibao kidogo kilichokuwa kimeandikwa Dr. Joseph Mkupe. Alikuwa ni mwanaume mtu mzima mwenye mvi chache kichwani. Mwili wake ulikuwa ni wa wastani na ngozi yake ilikuwa na nywele nywele nyingi, hususan mikononi. Ahmed akapata hofu zaidi, ule uoga ukamwingia upya. Kabla ya kukaa kasua kidogo, akizidi kutafakari ama aondoke ama akae. Karibu, akasema dokta. Karibu kitu kijana, mimi naitwa Dr. Joseph Mkupe, sijui mwenzangu anaitwa nani. Dokta akaanza maongezi kwa nia kumtoa wasiwasi kwanza mgonjwa wake, ambaye kwa haraka aliamini amepatwa na ugonjwa fulani wa uoga na hofu. Hiyo haikuwa mara ya kwanza kwa mtu kufika hapo akiwa na hali kama ya Ahmedi. Hivyo kwa taaluma yake alijua jinsi ya kucheza na binadamu wa sampuli hiyo. Ahmedi Kajeme, umefanya jambo la maana sana kuja hapa. Ni mara yako ya kwanza? Kufanya nini? Kupima? Ndio dokta. Unahisi kwa nini umekuja kupima? Nimeamua tu. Umeoa? Hapana. Una mchumba? Na girlfriend. Kwa nini ukuja naye? Maswali ya dokta yakaonekana kuwa kero kwa Ahmedi, akakunja sura kidogo. Hayupo hapa, amesafiri. Yeye alishawahi kupima? Dr. Joseph, mbona maswali mengi kama tu bungeni? Mimi nimekuja kupima tu, mambo mengine sijui. Hapana, nina maana yangu. Maana gani? Nipime bwana.
Dr. Joseph akafanya kazi yake. Alichokifanya ni kutoa damu kubwa ya Ahmed, akaingia maabara na kuichunguza. Sio siri, hakuna siku ambayo ilikuwa ni ngumu kama hiyo. Ahmed alikuwa anahisi tumbo linamuuma na wakati mwingine alikuwa anahisi mkojo na kinyesi vinataka kumtoka. Masaa yakasonga taratibu, jasho lilikuwa linamtoka sio kidogo. Akawa atulii, mara akae hivi mara akae vile. Jinsi alivyokuwa anahangaika kwenye kiti hakutofautishwa na mtu aliyekuwa amevaa chupi mbichi. Majibu yako tayari. Moyo wa Ahmed ukapiga kwa nguvu, kataka kutoka nje ya kifua, akatamani kutoka kwenye kiti aondoke zake. Sura ya dokta ilimwogopesha kwani hakuonesha kucheka. Mimi naondoka dokta, tumbo linaniuma sana. Nahisi kuharisharisha hivi. Nitakuja kuyachukua siku nyingine majibu. Nimegaili leo, usinipe tena majibu. Hapana kijana, inabidi uondoke na majibu yako, lakini kabla ya yote ningependa kukupa ushauri na nasaha. Hapana, sitaki nasaha. Nataka majibu yangu. Majibu yako hapa yanaonyesha. Dokta akaweka pause na kuendelea kusoma mpaka akamaliza, kisha akaendelea kwa sauti. Negative. Ahmed akapiga kelele na kuishiwa nguvu, majibu yake hakuyaamini hata kidogo. Nimeathirika dokta, pima tena. Mungu. Kijana, unajua maana ya negative? Negative madeni. Kwa hiyo sina faida, si ndio? Alikumbuka kipindi yupo kidato cha kwanza, hesabu za negative na positive. Alifundishwa kwamba negative ni madeni, positive ni faida, hivyo ni shida. Akajaribu kuliweka jambo hilo kwenye majibu aliyokuwa anasikia yeye. Hapana, hauna maambukizi, wewe ni negative. Hauna maambukizi, upo safi, damu yako iko bomba. Doc, cha kusisitiza baada ya miezi mitatu rudi kupima tena. Maana kirusi hakiwezi kuonekanika ndani ya siku moja pia. Sawa dokta, asante sana. Naondoka, kazi njema. Salimia familia yako. Ahmed aliondoka kwa furaha huku mikono yake ikiwa juu hewani kama shabiki wa mpira anayeshangilia timu yake kushinda. Bila kuangalia nyuma akatembea kwa haraka haraka, wakati mwingine alizani huenda dokta angemuita na kumwambia majibu sio yenyewe, hivyo ameathirika. Ndio maana akakaza mwendo mpaka ndani ya gari lake. Alivyoingia tu akakuta simu inaishia kuita. Alivyoangalia akakumbana na missed calls 17 kutoka kwa Feti. Akasonya kwa hasira na kufuta namba za Feti hapo hapo na kuwasha gari kwa safari moja tu kurudi kwake. Siku aliendesha mwendo wa taratibu mno akiwa makini barabarani. Alijilaumu sana kutumia pesa zote mfukoni. Laiti kama angekuwa nazo angetafuta sehemu akae kunywa japo pia ama nyama choma, lakini ndio hivyo tena. Apeche alolo pango pakavu. Kwa kweli kwani siku ya Jumapili watu wengi hupumzika. Barabara haikuwa na msongamano wa magari. Ndani ya dakika 40 tu akawa tayari amefika. Akaweka gari kwenye maegesho akashuka akiwa mwenye furaha tele. Akawa mwenye amani zaidi baada ya kugundua Hajilati bado yupo, kwa sababu sufuria jikoni lilikuwa na maharage limebandikwa kwenye jiko la mkaa. Kwa kuwa hakuwepo sebleni, akajua kivyote vile Hajilati angelikuwa yuko chumbani. Hilo likawa wazi kabisa, kwani alivyoingia tu akasikia sauti ya maji kumwagika bafuni. Baby, akaita. Yes darling, sauti ya Hajilati ikatokea bafuni. Ndiyo, nakuja. Karibu. Ahmed kuchelewa akavua nguo zake zote akabaki kama alivyozaliwa, kwa kuwa alijua nini kinaenda kutokea bafuni. Ndizi yake ikawa tayari imeshasimama wima. Misuli ikamtokeza kwa pembeni, akafungua mlango na kuingia bafuni, ambapo huko alimkuta Hajilati akiwa amesimama kwenye bomba la mvua. Alichokifanya ni kumsogelea karibu, akamshika makalio na kuanza kumnyonya mdomo. Baby, I love you. Hajilati aliguna ndani kwa ndani, damu yake ikatembea kwa kasi, hasa pale mkono wa Ahmed ulivyokuwa umeshuka na kuingia kwenye mapango. Akahisi kupagawa zaidi ulimi wa Ahmed ulivyokuwa umetoka kwenye chuchu zake. Hapo ndipo hakujiweza tena. Wakaendelea kupigana madenda kwa fujo mpaka pale Hajilati mwenyewe alivyokuwa amegeuka na kushika koki ya bomba. Ahmed akajua nini maana yake. Akiwa kapewa mgongo, akamshika kiuno kwa mikono yake miwili, akashika ndizi yake vizuri na kuichomeka taratibu ndani ya mgodi. Umeona bana. Mapenzi ya kweli aliyokuwa nayo moyoni ilimfanya ndani sekunde 3 afike mshindo. Lakini hilo halikufanya mechi hiyo iishe. Hajilati alikuwa bado mwenye kiu na ndio maana akashika koki ya bomba vizuri na kuendelea kukizungusha kiuno chake ili afike tena kileleni. Lakini kabla ya kufika akahisi ni lazima Ahmed angemwishia njiani. Alichokifanya ilikuwa ni kuanza kujitomasa chuchu mwenyewe. Aligeuza shingo na kuomba mdomo. Jambo hilo halikuwa na pingamizi kabisa, wakaanza kulana denda. Alikuwa ni kama ametabili vile. Ahmed akaanza kuguna ndani kwa ndani.
Dalili hiyo akaijua na yeye akazidi kukizungusha kiuno chake zaidi huku akitaja neno kama baby don't leave me, I love you. Na hazikupita hata sekunde 3 Ahmed akamganda Hajilat kwa nguvu zake zote kisha akatulia. Thank you baby, akamaanisha asante mpenzi. Hajilat akasema, kisha wote wakarudi kati ambapo hapo bomba la mvua lilikuwa linatoa maji. Wakaoga na kurudi chumbani ambapo huko pia Hajilat alianza uchokozi wake. Bado alikuwa ni mwenye mizuka. Alichokifanya ni taratibu kuanza kuchukua tango, akaona haitoshi, akajisogeza taratibu na kuanza kulilamba. Haikutofautishwa na mtu aliyekuwa analamba koni. Hazikupita sekunde nyingi 5, taratibu likaanza kusimama. Hapo akapata nafasi ya kuliingiza mdomoni na kulinyonya. Hiyo ilimpa tabu sana Ahmed. Akawa hajiwezi kabisa, mwili wake umekufa ganzi kwa sababu mdomo wa Hajilat ulikuwa mlaini na hakuelewa ni kitu gani anakifanya kwa sababu alihisi tango lake kama lipo ndani ya kitu chenye joto kali sana. Hiyo ilimuongezea mizuka. Hata hivyo hakutaka kuonekanika mzembe. Alichokifanya ni kuchukua mkono wake na kuupeleka kwenye mgodi wa Hajilat, ambapo baada ya kugusa akaona umeloa, yani kuna kama vimajimaji vyepesi na laini. Akajua nini maana yake. Akamvuta Hajilat kwake na akaanza kupigana mabusu. Hakutaka kuchelewa, kama mpindua juu yake na akawa amechukua mguu mmoja na kuweka begani kwake. Mashambulizi yakaanza. Haikujulikana kama Hajilat alikuwa anafanya kusudi ama ndo utamu ulikuwa unanoga, kwani alipiga kelele nyingi huku akilalamika, Ahmed kwa nini alimwacha? Ahmed nakupenda, please usiniache tena, usinisaliti. Hajilat alijikuta akiwa anarupuka mwenyewe, kila kitu kwake kilikuwa burudani, na jinsi Ahmed alivyokuwa amemkunja alikubali kwa sababu alikunwa ipasavyo. Siwezi baby, nakupenda hata mimi Ahmed. Mambo yalikuwa ni aste aste na kila mtu alifurahia siku hiyo. Ndani ya dakika 45 wakawa wamekata kiu zao, ingawa hawakuwa na uhakika kama wangeendelea kwa mara nyingine. Nakupenda Ahmed. Hajilat alizungumza akiwa kifuani kwa Ahmed. Alijihisi mwanamke mwenye bahati sana. Akiwa kitandani aliwaza vitu vingi sana. Hata hivyo kuna kitu alitaka kumueleza Ahmed, lakini akaupiga mdomo wake stop kwanza. Hata mimi mke wangu nahitaji kuishi na wewe for the rest of my life. Napenda iwe hivyo. Kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani? Upo tayari? Lakini nipo tayari mpenzi wangu. Hapo Hajilat akatulia, akajitafakari jinsi ya kuliweka wazi. Hakuelewa Ahmed angelipokea vipi. Akatulia kidogo na kushusha pumzi nzito. I am pregnant, akamaanisha kwamba nina mimba. Mapigo ya moyo Ahmed akapoteza uelekeo. Hakuelewa furaha ama chuki, lakini jambo hilo likamshtua sana. Akabaki anamtazama Hajilat kana kwamba kaambiwa kitu cha kawaida kabisa yani. Una mimba? Ndio baby. Ya nani? Swali hilo halikumuumiza sana kichwa Hajilat, alishaelewa nini maana yake. Bado Ahmed alikuwa ameathirika kisaikolojia baada ya kubambikiwa watoto sio wake. Hivyo ilihitajika nguvu kubwa sana kumwaminisha. Tangu niachane na dokta sikuwahi kufanya mapenzi kwa miezi 10 sasa mpaka nilivyokutana na wewe. Ukiwa unamaanisha nini? Ni mimba yako baby. Hapo Ahmed hakutia neno lolote lile. Alichokifanya kutizama juu, akatafakari vitu chungu nzima. Aliwaza jinsi alivyokuwa analea watoto mapacha Fahad na Faisal. Akawapa mapenzi yote, wakati mwingine akijinyima, lakini mwisho wa siku akaja kugundua uhuni wa Yusrat. Bado alikumbuka hilo pigo la kigaidi. Hata hivyo hakutaka kuamini moja kwa moja. Akawa vuguvugu, sio baridi sio moto. Hongera mke wangu. Ya muda gani? Wiki 3. Inabidi tujipange. Ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kukuambia hapa. Hajilat akaanza kuweka mikakati ya ujasiriamali, akatoa nyenzo zote na mipango itakavyokwenda. Alivyochomekea biashara ya ufugaji wa kuku, Ahmed akakunja sura. Hapo umesema kuku? Ndio baby. Asa ndio biashara gani kichaa hiyo? Sio biashara kichaa mume wangu. Utawafugia wapi? Nitatafuta sehemu. Wapi wapi wapi? Sema. Kuna binamu yangu ana shamba kubwa sana, nitamuomba aniazime kwa muda. Haya. Ahmed hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali, lakini kishingo upande hivyo hivyo kutokana na kelele za Hajilat na ubishi wake, ikabidi akubali tu ili mambo mengine yaende. Mungu wangu, maharage yanaungua. Hajilat akachomoka akavuta kanga na kutoka kwa kasi mpaka mlangoni ambapo alipitiliza mpaka jikoni. Akaongeza maji kwenye maharage, akarudi kwa Ahmed na kuendelea kumuelezea mikakati yake tangu atakavyoanza mpaka kumaliza. Kila la heri baby. Asante. Tukirudi upande mwingine, hali yake iliimarika tayari, akarudi katika ukakamavu wake kama hapo awali, ingawa mara ya kwanza ilimpa shida kidogo, kwani alihisi maumivu kwenye mkono wenye jeraha la risasi. Hata hivyo akaendelea na mazoezi na baada ya wiki moja kukatika akaruhusiwa kurudi ofisini. Jambo alilofanya ni kulichukua faili la Florian Frederick akaliweka mezani kwake.
Bado alikuwa mwenye usongo naye akiamini kwamba nyuma yake kuna watu hatari ambao walitumwa kumuua, hivyo bila kuwadhibiti ingemgharimu maisha yake yote. Hakutaka kupoteza muda, akawa amechukua bastola yake iliyojaa risasi na kuiweka kiunoni. Akafunika na shati kisha akawa ameingia kwenye chumba kimoja kilichofanana na mahabusu ambapo huko Florian Frederick aliingizwa kwa ajili ya mahojiano maalum kwani kesi yake ilikuwa ya kiusalama zaidi. Meki, nipishe kidogo. Mzee Kajeme alizungumza akimwambia mlinzi aliyekuwa amesimama kumlinda mtuhumiwa Florian Frederick. Mzee Kajeme alikuwa ni mzee mrefu mwenye mvi chache kichwani. Katikati alikuwa anauwalaza. Siku zote mzee huyu ajipenda, ndio maana alikuwa amezichonga nywele zake vizuri. Sio hivyo tu, kwenye kuvaa alijua kujipangilia, shati zuri la kijivu ambapo kwenye mfuko alikuwa ameweka peni, sakali ya gharama na suruali ya kitambaa iliyokuwa imenyoka vizuri. Iliendana na moka iliyokuwa imechongoka iliyokuwa amevaa na muda wote ilikuwa imepigwa kiwi. Kitendo cha kufika kumtazama Florian Frederick kilimpandisha mashetani ya kwao. Taswira mbaya ya kupigwa risasi na kuvamiwa kwake ilimfanya amwangalie mtuhumiwa huyo kwa macho makali kama chui. Hakuongea kitu zaidi, akawa amekaa kwenye kiti cha pembeni. Leo sitaki kuuliza vitu vingi. Ninachotaka kujua nani yuko nyuma ya tukio la mimi kuvamiwa. Mpo wangapi? Nani anawapa oda? Nishakwambia si chochote kile. Wenzako wote wameniambia wewe ndio unayejua. Sitaki kukufanya nilichowafanya. Niambie kwa hiari yako. Sijui. Florian Frederick alijibu kiburi, akaangalia chini, hiyo ikamfanya mzee Kajeme asimame na kutoka nje. Ambapo alivyorudi alikuwa ameshika sindano 5 za kushonea nguo. Utaniambia leo. Kuendelea kumchekea Florian Frederick ingelikuwa ni hatari kubwa sana. Alichokifanya ni kumvuta na kumtoa kwenye kiti, akamzabua kofi moja la shavu. Akamweka sawa na kuvua mkanda, akamvua suruali. Kwa mara ya kwanza hakuelewa ni adhabu gani iliyokuwa inaenda kutokea. Lakini aliogopa zaidi baada ya boxer kuvuliwa kwa kuwa alikuwa ana kamba mikononi, hakuweza kuleta upinzani wa aina yoyote ile. Akavutwa karibu na meza, koki yake ikashikwa na mzee Kajeme kama amechukua sindano na kuanza kupenyeza katikati ya tundu dogo linalotoa mkojo. Kelele alizopiga Florian hazikuwa na mfano wake. Alilia kama mtoto mdogo. Mzee huyo alikuwa ni mnyama mwenye roho ya kipekee sana. Kuna mateso mengi Florian alishawahi kupitia, lakini hiyo ilikuwa ni babu kubwa kuliko. Sindano ikazidi kuingizwa kwenye haja ndogo. Nasema Spora Travis ndio nani? Madam ndio anafanya kila kitu. Anapatikana wapi? Yupo South Africa. Nataka aje hapa Tanzania. Kuendelea kukaa kimya ilimaanisha sindano nyingine ziingizwe. Hiyo ilimfanya atoboe siri zote. Sindano ikachomolewa, alikalishwa juu ya kiti huku bado akiwa anahisi maumivu makali mno kwenye mfumo mzima wa kutoa haja ndogo. Sio rahisi. Hapo mzee Kajeme akasimama, akatembea mpaka kwenye moja kati ya drawer, kisha akatoa simu ya Florian Frederick, akaiwasha na kuweka mezani. Mwambie aje Tanzania, upo huru, umetoroka kituo cha polisi. Simu ilivyokuwa imepigwa ikawekwa loudspeaker. Haikuchukua muda mrefu ikaanza kuita. Ilipopokelewa upande wa pili, sauti nyororo ikaenea chumba kizima. Florian Frederick alizungumza kwa simu kwa sauti ya chini sana. Spora Travis akababaika kidogo, kwani licha ya kufanya kazi wote lakini walikuwa ni wapenzi. Baby please njoo, siwezi kutoka, sina passport, nimetoroka. Tiger yuko huko. Namwambia aje kufuata. Naomba uje we darling. Upo sawa? Yes, nipo sawa. I love you. Nitakuja kesho, tutaondoka na meli sawa? Nakupenda. Hakuwa na jinsi, lakini moyo ulimuuma kwa kitendo cha kumuuza mpenzi wake. Baada ya maongezi hayo simu ikakatwa, akarudishwa mahabusu. Kilichofuata hapo ni mzee Kajeme kupiga simu kwa watu wake wa kazi ili awapange watege mitego uwanja wa ndege kesho yake, wamtie chini ya ulinzi Spora Travis. Tukirudi kwa Hajirati, hakukata tamaa. Ndoto yake ilikuwa ni pale pale kufuga kuku wa mayai na nyama. Kilichomfanya apate changamoto ni jinsi ya kupata mtaji wa kuanza biashara hiyo. Aliamini siku zote haba na haba hujaza kibaba. Kupitia biashara yake ya kuuza chapati aliweza kukusanya shilingi 70,000. Akaona bado, akaendelea tena kila siku. Kwa kuwa alikuwa anataka pesa haraka, ikabidi aanze kusambaza mitaani asubuhi na mapema. Alikutana na visa vingi sana vya wanaume kumtongoza na wengine kumshangaa iweje mrembo kama yeye auze chapati. Hakujali, wakati mwingine alikuwa amekutana na marafiki zake aliokuwa amesoma nao. Hakuona aibu kusema ndio biashara yake, huku moyoni mwake akijua ni kitu gani anakifanya. Wengine walimcheka na kumbeza, wakamdharau wakiita ni biashara ya kimaskini na anapoteza muda wake bure. Kwake akaichukulia kama changamoto, ikawa ni sawa na kumpiga teke chura. Ndani ya mwezi mmoja akafanikiwa kupata shilingi 170,000.
Pesa hiyo ilikuwa ni siri kubwa sana kwake, hata Ahmed hakujua lolote lile. Na ili asisumbuliwe na wazazi wake kurudirudi nyumbani, ilimbidi adanganye kwamba amesafiri hayupo mkoani Dar es Salaam. Akawa huru na biashara hiyo. Siku moja akiwa na verandani asubuhi na mapema, Ahmed ameondoka, akasikia mziki mkubwa sana wa redio nje ya geti. Bila shaka mziki huo ulilia ndani ya gari. Ghafla ukazima, geti likaanza kugongwa. Karibu. Hajira alisimama akaweka kanga vizuri, kwa kuwa walikuwa wamepanga nyumba nzima peke yao. Hakuwa na sababu ya kuvaa manguo mengi. Ndani alikuwa amevaa nguo ya ndani tu na kanga nyepesi basi. Akatembea mpaka getini akalifungua. Macho yake yalikumbana na kijana mmoja mrefu wa wastani mweupe sharobaro, shingoni amevaa cheni jinsi ya kubana na fulana ya kijivu. Sura yake haikuwa ngeni. Akajaribu kukumbuka aliona wapi, lakini hakupata jibu la haraka haraka. Mambo, jamaa huyo sharobaro akasalimia huku akiwa anamtathmini Hajirat kwa mtindo wa kumpandisha juu mpaka chini. Safi. Bro yupo? Hapo ndipo akapata jibu la swali lake. Mtu huyo alikuwa ana undugu na Ahmed, lakini bado hakupata jibu alimuona wapi. Ametoka. Nimeongea naye kasema yuko njiani anakuja. Karibu. Hajirat akafungua geti ili sharobaro apite. Alivyoingia akapata muda wa kumwangalia vizuri. Alikuwa ni kijana anayejipenda, msafi na anayeenda na wakati, lakini kitu kilichomkera kutoka kwa jamaa huyo ilikuwa ni kushusha suruali yake kwenye makalio, yani katakei. Hajirat hakupendezwa kabisa na mtu wa namna hiyo. Licha hilo hakutaka kuhoji chochote kile. Wakatembea mpaka verandani, akawa ni wa kwanza kupita. Hiyo ilimfanya sharobaro huyo agune kidogo, kwani galik alikuwa ameona nyuma ya Hajirat ilimfanya apigwe na bumbuazi, akahisi kama koo limemkauka. By the way, naitwa Kasim. Sijui wanakuhitaji wenzako. Kasim alizungumza kwa swaga huku akiwa amebenua mdomo analamba lipsi kwa mikogo ya Kinyamwezi. Hajira, una jina zuri sana. Alafu sura yako sio ngeni. Kuna mahali nimekuona hospitali. Bro alivyokuwa anaumwa, uongo kweli? Hapo ndipo Hajira kama amepata jibu la kitendawili chake, ni kweli sura hiyo aliona hospitalini kipindi Ahmed anaumwa. Ndio mimi, karibu ndani mwaya. Napika pika hapa chapati hapa. Hajirat akachangamka kidogo, akampita Kasimu kwa mbele mpaka kwenye remote. Tukio hilo likamfanya Kasimu ameze mate ya uchu. Akakili tangu azaliwe hakuwahi kuona msichana aliyeumbika sekta zote kama Hajirat. Oho, kumbe ndo alianzaga huko eh. Sema sawa. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii hapa ya 6 ya msimu wa 3 simulizi yetu nzuri itoyo ABEE Shemeji, iliyotungwa na Bwana Emmanuel F. Kwai na kusimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 ya msimu wa 3 ili tupate kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.